Tuliweza kusema tutafanya ibada ya who is behind my case. Who is behind my case? Matthew 13:24. Matthew 13:24. Mathayo 13:24.
Maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wake wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Akaja akaenda zake. Fika tu hapo. Ama rudia ndio watu wasikize vizuri.
Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wake wa 24.
Mathayo 13
Kuanzia mstari wa 24.
ndio tuishike wote. Unaposomewa neno ni vizuri unapoenda nyumbani pia uende uconfirm, si ndio?
Yes.
Naomba kila mtu aseme hicho kitabu Mathayo.
Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wake wa 24.
Thank you. Twende kazi.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Akaenda zake. Fika tu hapo. Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tunaposoma sala ya Bwana, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, your kingdom come. Sasa ufalme wa Mungu tunajua umeshuka. Na sisi kama watoto wa Mungu tunafaa kufurahia huo ufalme, kuishi kama watoto wa mfalme. Maana unapoomba tunaita ufalme na unashuka. Lakini naye Yesu anasema ufalme huo umefananishwa. Sasa anasema ufalme umekuja, lakini umefananishwa na mtu aliyeenda kwa shamba konde akapanda mbegu njema. Yaani mbegu aliyopanda hapo haikukuwa mbaya, alichagua mbegu njema, mbegu njema akapanda. Na watu walipolala. Sasa haispecify ya kwamba huyu mtu alipolala watu wote walipofanya nini? Walipolala akaja nani? Adui. Adui akaja kisha akaweka magugu ndani ya shamba na akaenda zake. Hii kitabu ni watu wengi wanaisoma, na kwa sababu haifanyi kazi maishani mwako ni kwa sababu umeichukua kuwa ya kawaida. Lakini nataka nikusaidie kutafsiri kisha nikufundishe na kisha tuende kwa practical. Practical ni looking at people's lives and situations in the prophetic. Tuende kwa practical, tuangalie maisha ya watu vile wanaendelea. I will start with this line, niende kwa hii line, niende trying to tell you what is happening in your life. Adui alikuja usiku na akapanda. Number 2, alikuja kama watu wamefanya nini? Wamelala. Sababu ni gani? Mtu aniambie, kwa nini adui alikuja usiku na kwa nini alingojea watu wakalala? Nataka mtu mzuri ainue mkono wake juu aniambie. Mtu mwenye ako huko nyuma. Sitaki hapa mbele, nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiria kwa sababu gani alipanda hizo vitu usiku ni kwa maana ukitaka kufanya siri hautafanya siri watu waijue. Ni lazima ufanye siri mtu akose kujua.
Basi wakati watu wamelala na wakati ilikuwa ni siri, hakutaka ajulikane. Inasema hivi, mpanzi alipanda mbegu njema kwenye konde lake, lakini watu walipolala, wakati alikuwa anapanda, adui alikuwa anangojea tu, anasema itakuwa saa ngapi usiku ili niende nifanye nini? Niweke magugu hapo, niongeze kitu kingine. Ilipofika usiku, hakuenda kwanza kuweka magugu, alingojea watu wakalala. Sasa imefika usiku, lakini ali make sure ya kwamba hajulikani. Ilipomea ndiyo ikamea ngano, Lakini magugu ikatokea ikamea pia. Who is behind my case? Hii topic ama ibada hii ya leo, huwezi amka tu ukasema who is behind my case, number one, kama haujui what is your case. Kesi yako ni gani? What is your case? What is your case? Alipanda mbegu njema, lakini usiku kukaja adui. Sasa huyu kesi yake ilikuwa ni magugu imemea kwa ngano, na anataka kujua ni nani alifanya. Akaambiwa adui alikuja usiku, alingojea watu wakalala. What is your case? Watoto wa Mungu, hapa ndipo Wakristo wengi tumepoteza mambo mengi, kwa sababu Wakristo, napenda kusema hivyo, wana mazoea na tabia ya kupretend ya kwamba wako sawa. Hebu angalia jirani yako. Hebu muangalie. Kama umekaa karibu na jirani, muangalie. Mwambie unapendeza. Kama kiatu iko poa, mwambie kiatu nice shoes. Kama makucha iko sawa, mwambie makucha iko sawa. Kama ni nywele, mwambie nywele iko sawa. Kama ni nguo, tafuta tu kitu chochote kizuri kwa jirani. Make sure hata kama hakuna, wewe mdanganye. Mwambie tu chochote, mwambie uko sawa kabisa. Mwambie tu kitu kimoja. Nice jacket, mwambie tu kitu. Sasa huyo jirani umeangalia, kuna kitu kinamkula, lakini hawezi taka kusema. Yule mtu umeongelesha ama yule mtu amekuongelesha hapa saizi, kuna jambo fulani linamsumbua, lakini hataki kulisema kwa sababu anataka aonekane kwamba ako sawa. Kitambo tuliwaenda kufanya kazi mahali ya kibarua tu ya kupasua mawe hii, na mikono ikaharibika sana. Sasa tukawa tunapanga kwenda ushago. Unakumbuka Caleb Mgumo, ile tulikuwa tunapasua? Tulikuwa na huyu nephew wangu anaitwa Caleb. Ni Kamiti ama ni wapi? Kamiti. Sasa tukafanya kibarua. Sasa tukawa tunauzana na Caleb. Tunataka kwenda ushago. Na watu hawafai kujua ya kwamba tumetoka kufanya kazi ngumu. Lakini mikono yetu hata ukisalimia mtu hivi atajua kuna kitu mlikuwa mnafanya na ni ngumu. Sasa tukaulizana na Caleb tufanye namna gani? Tukasema tuende tununue jeans hizi za 5 bob, 5 bob. Tununue kama 5, tuchafue, alafu tukuje tuoshe. Tuoshe kabisa kama siku 3. Alafu mikono ikue smooth. Na tukafanya hivyo. Mikono ikawa sawa, tukaenda ushago kutishia umati. Kutishia mtaa. Tumetoka wapi? Nairobi. Hakuna mtu atatoka jijini aende kijijini na hataki mtu yeyote ajue ya kwamba hayuko sawa. Sasa unapoenda unajikakamua. Kama ni kutafuta kaka haya, ama ni kwenda kwa duka ya nguo, at least tununue nguo, ama ni kutafuta chochote, hata kama ni ka perfume, ili ufunike watu macho ya kwamba maisha yako iko sawa. Hayo ndiyo maisha ya Wakristo wengi. Wakristo tunaumia, tunateseka, tunapitia hali ngumu, lakini tunataka tu watu tuwafunike macho, wajue ya kwamba wewe uko vizuri. Ikifika wakati niseme nataka tu kuombea watu wa mahitaji, njoo hapa mbele. I'm telling you, nusu ya kanisa ndio itakuja hapa mbele, lakini wengine watarudi kule nyuma. Kwa sababu gani? Hataki ndugu yake amuone maybe kule kijijini ama kwa TV, aseme pia wewe unaombewa. Nataka nikusaidie, tukitoka hapa upate kitu kitakusaidia. Wakati unajipretend ya kwamba uko sawa na hauko sawa, maisha yako yataendelea kukaa hivyo. Your life utaendelea kupitia hiyo hali. Kwa hivyo, who is behind my case?
Number one, lazima tuanze kwa kujua what is your case? Kesi yako ni gani? Kesi yako ni gani? Kesi yako ni gani? Try to think. Fikiria ni nini hii inakusumbua? Ni nini hii inasumbua wanao? Ni nini hii inasumbua watoto wako? Niliitwa a place called Lungai. Na nikaenda huko, ni huwa nawaambia hii kila siku, nitawaambia tena. Kuna msichana alikuwa kanisani kwetu, sasa akaenda akawaambia mama yao alikuwa na issue, ilianza kama ya huyu mama nimeombea za hivi, lakini yake ilienda mpaka ikamweka kwa wheelchair. Akakalia wheelchair kabisa. Alipokalia wheelchair, msichana akapigia mandugu zake ambao walikuwa wana hela, wamejiweza, wako sawa. Akawaambia tuko na prophet ambaye anaweza kusaidia mama hii shida. Kwa hivyo tu organize, tumtumie fare aje amsaidie mama. Mimi nikasema ni sawa, nikaenda. Lakini nilipoingia hawa jamaa, unajua sasa wewe unaona saa hii, kumbuka ni miaka imepita. So sio huyu MK unajua. Nikajamaa tu hapo, hata hii sio hii suti nimevaa. So ni shati imeandikwa tano tena. Yani so wanapoangalia wakasema hapana, tulifikiria utatuletea mtumishi wa Mungu, sasa umetuletea nini hii? Namba 2 akasema kwanza mapasta ni wakora, hatuamini. Pastor wa siku hizi ni wakora. It looks as if it is a nice statement, but that statement imekuja kuua watu. I'm telling you, I'll explain. Nikaingia nikawaambia, lakini yule msichana akawaambia mruhusu tu aingie afanye maombi. Mama pia alikuwa upande wangu, amekalia wheelchair, lakini alisema mruhusu tu akuje aombe. Tukaingia, nilikuwa naweka wimbo ninaimba peke yangu. Hakuna aibu mbaya kama umekaa kwa watu na wanakuonyesha tu, yani wanakuambia we maliza kitu unafanya ufanye nini uende. Sasa nimeweka wimbo hapo, sisi wana wako tunakuangalia Bwana. Wananyamaza. Nikasema mara ya pili sitangojea wa reply, nitajireply mimi mwenyewe. Sisi wana wako tunakuabudu. Anga najijibu mwenyewe. Lakini kukatokea upepo kama ule kale kamsichana kalitestify hapa Sunday, nikiwa hapo sasa, kukatokea upepo ukaingia kwa hiyo nyumba. Hapo ndipo nilijua watu wenye hawajawahi enda kanisani kumbe wanajua hata nyimbo za kanisa. Hata wanajua ukiweka wimbo wana reply. Ilipokuja ikamwangusha, kulikuwa na mfanyikazi ambaye alikuwa amekaa wiki moja tu hapa ndani kwa hiyo boma, ikamwangusha chini. Huyu kijana akaanza kuyasema mambo ya hiyo familia kuanzia miaka karibu 50 iliyopita. Akaanza kusema kulitokea. Sasa mwenye ameangushwa chini sio mimi, ni mfanyikazi wao ambaye ameajiriwa pale. Sasa nikawauliza, na huyu ni nani? Wakasema ni mfanyikazi. Amekaa hapa muda gani? Amesema hajakaa hata wiki moja. Akaongea, akakuja akazungumza the cause ya hiyo mama yao kukaa kwa wheelchair. Kisha nikasema let us pray. Twende ni wapi ametaja, kwa sababu alitaja vitu kadhaa, lakini kwa hivyo vitu vyote alisema hivi, shida ya huyu mama iko mahali fulani, na kuna kitu kuna tap ile ya kitambo na kuna kitu iko chini yake. Sasa mimi alipokuwa anasema hivyo, kwa akili yangu akisema kuna kitu, mi naona tu kama kuna pembe, yani kitu inakaa uchawi. Lakini tulipoenda tukang'oa hiyo, kwa sababu ndio iko, akasema hey, iko hapo hapo ndio kuna kaburi la mzee. Nikasema twende. Tukaenda tukatoa ile cement ile walisema, kisha kukatoka kunguni mkubwa hivi ametulia chini ya hiyo tap. Tukambeba, nikasema basi ndio huyu. Kijana huyu alipokuwa anaongea, the only thing kilikuwa, wewe hujaona kunguni anakaribia kutoshana hii Biblia ni kama kilo 1.5 na ni kunguni. Sijawahi ona kitu kama hicho maishani mwangu tangu nizaliwe. Harufu ni ya kunguni na inakaa, kwa sababu kitambo niliwahi kuwa na kunguni kwangu. Hata wengine bado simko nazo. Ni vile hamwezi sema, lakini ziziko.
Si tumesema Wakristo tunapenda kuficha hali zetu. Hatutaki watu wafanye nini? Usipoitika nitaomba Mungu hiyo kunguni ianze kutembea saa hii. Tukabeba kunguni. Nilipoenda kuweka juu ya meza hivi, hiyo kunguni ikapasuka. Then I saw, nikaona tu damu tu kila mahali. Damu tu everywhere, blood. Najaribu kuona sioni. I thought ni mimi peke yangu. Nikifungua macho yangu naona tu red. Hawa pia wakaanza kuniambia hawaoni. Wote hawaoni. Nikaambia Mungu, tusikuwe wote vipofu. I'm a man of God. Nifungue macho yangu tuache hawa. Mungu akanifanyia kaishara kamoja nikafunguka. Macho yangu ilipofunguka, mtu wa kwanza niliona mbele yangu ni yule mama alikuwa kwa wheelchair amesimama. Nikaambia wacha niwaombe. Walifunguka macho yao hivi, wakapata mama yao ndio huyu amepona. Kitu cha kwanza waliniambia, Pastor, mtu ambaye amekuwa akitupotosha ni pastor wetu. Alituambia there is nothing like the prophetic, there is nothing like this. Wakasema kama hangetuambia hivi mapema, tungekuwa mama yetu angekuwa alishapona kitambo. What am I trying to say? If you are a pastor and you are not called in the prophetic, stop misleading people. Wacha kuunderrate nguvu za Mungu. God is still doing something in people's lives. Mama akapona, kukatokea hivyo, kukawa vitu mazawadi, nini nini, lakini they were apologizing to me. Wakasema tulipokuona tukakujudge, we judged you. Tukaona ni kana kwamba hii haiwezekani. Kuna watu wako hapa hata wamekaa tu, but wale watu waliowatangulia na wale injili waliohubiriwa, it is against even what is happening here today. Inakulimit, it can limit you. What are you trying to tell me ya kwamba there is no miracle? And me mwenyewe I was a madman and I was prayed by a man of God nikapona. What are you telling me? There is no miracle. I was arrested and the man of God came and prayed. Kwanza, hey, remember the man of God telling me utashikwa, utaenda cell, utakaa, siku fulani utatoka na hiyo kesi itaisha. I was in Western and that is what happened. So if you are telling me that there's no miracle, I look at you. Ukiniambia Mungu hawezi badilisha maisha ya mtu, I look at you na kushangaa sana. Listen. The day I stopped pretending that I was okay and I nikaenda kwa Mungu tu nikaambia Mungu, mimi niko hivi. Hivi ndivyo maisha yangu yalivyo. That is the day I began to receive my miracles. Nikaanza kwenda mbele ya Mungu with a genuine heart. You can fool me, you can fool your neighbor, but you cannot fool God. He is very much aware of your situation right now. Anajua your case. Anajua. Anajua hauna pesa. Anajua. Anajua kuna boyfriend amekukataa. God is aware. He is aware. He is aware. Anajua wewe unafanya masturbation. God is very much aware. He is aware that you are a lesbian. He is aware that you are doing something. And the day utaenda kwa Mungu useme, sita pretend tena. This is my case. I will present it to God as it is. That is the moment miracles will begin to happen in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me try to help you. Shetani anajua kuona future ya mtu. The reason why what is happening to you is happening the way it is happening, it is because the devil has already sensed your greatness, your future. Ashaona unafaa kufanya nini. Juzi, our chairman lost his ID. Lost his ID. Eh?
Yes.
Na akatafuta, and he came to me, akaniambia, "Prophet, you are my prophet and I've lost my ID."
What did I do?
Ulifuruta.
Nikakuletea.
Ndio.
Listen. Listen. I said, why una if Jesus himself says ukiwa na imani kidogo kama miche ya haradali, unaweza ambia mlima ng'oka hapa na uende baharini. What is an ID? What is an ID? Kama kweli ID inaweza kuja, kazi yako ni kukuletea ni dakika, lakini kwa sababu umejazwa na information mbaya ya watu kule nje, so it is avoiding the miracle to happen in your life. Hello. Today, if God has changed my life, God changed my life completely. I'm telling you. God has changed completely. And I can see God is still taking me somewhere. I know that. I know that. I know that. But I want you to go to my village. The picture ambayo wako nayo sio ambayo wewe uko nayo. This is somebody that was hakuwa na mpango, hakuwa na future. And God was able to look at me, pick me, and change my life. I will never forget even the day I was marrying my wife. Somebody went and told her, unajua anakuanga mwenda wazimu, atakukatakata na mapanga, toroka. This is what they told her because they and I said, it will never happen to me again. If they sit in their houses and they watch Dynamic Grace TV and they see MK is here preaching and they say, what is happening? For them, they will not accept. Ukitaka kujua mtu hajakubali kwamba Mungu amekufanyia kitu, number one, if you are a lady and you begin to do well in life, kuna watu waliokuwa wamekudharau watakwambia, ah, huyu ni malaya. Watasema huyu ni malaya, huyu ni umalaya anafanya ndiye anapata pesa. Hawata accept ya kwamba somebody like you, malango yako Mungu anaweza kufungulia, ukafanya hii, ukafanya hii, ukafanya hii, ukafanya hii. Listen, if you are a man, watakwambia huyu ni jambazi Nairobi, huyu anaibia watu. Na if you are a man of God like me, watasema huyu ako Illuminati. Illuminati. Let them say whatever they will say about your life.
Oh yes.
But I pray from this altar, may your life change in the name of Jesus.
Oh yes. Amen.
May our good God change your life in the name of Jesus.
Amen.
I release that grace in your life. Receive it.
I receive.
Listen. What is your case? You have to come to a point whereby you identify and say, now this is my case. Ujue ya kwamba ninajua hii ndio shida yangu. Wale walimwendea Yesu akamwambia, kwetu tuna vijana saba. Walienda akamwambia, kwetu tuna vijana saba. Mmoja alioa akafa kwa sababu hakuwa na mtoto. Ndugu yake mwingine akamchukua ule mke, akaoa akafa. Sasa wakamuuliza Yesu, wakifika mbinguni basi huyu mke atahesabiwa kama mke wa nani? Hawa ni watu ambao walielewa shida ya kwao. Walijua ya kwamba kwao wako na hiyo shida. Walijielewa ya kwamba they have a problem. They have a problem. The first born married, hakuzaa. The second born married, hakuzaa. The third born married, hakuzaa. The fourth born. Shida yako unasema kwetu hakuna mtu ako na pesa, unasema apart from wewe. Ni hatari. Ukiona watu wa kwenu wana issues fulani, iwe ni ya ndoa na ni wewe peke yako kwa kuondoa, it is dangerous kwa sababu hayajakufikia. Hiyo ni historia ya kwetu kulikuwa na. Ukiona ni nini hii iko kwenu, so uangalie, why are you comfortable wakati unajua baba yako hakusoma, wakati unajua ango yako hakusoma, wakati unajua wewe mwenyewe haukusoma na umezaa watoto hawajasoma, ama hata kama wanasoma hawa watoto hawana future. Lazima uangalie, kwa sababu kuna kahistoria kwenu ya watu kutokusoma. Nitafanya namna gani nibadilishe historia hii? Nani huyu amekuroga? Who is behind your case? But before we talk about who, what is your case? What is your case? Why are you pretending and everything is not okay?
Yule mama anakuja na mzee kanisani, wanacheka tu, nasikia mpaka wanajitambulisha, "Ah, this is my husband, my lovely wedded wife and my lovely wedded," lakini ile shida wanapitia. I saw a brother ambaye nilisema this marriage, watu wote wangefuata ndoa kama hii. Mpaka mama huyo ndugu mpaka akisimama popote nasikia anasema, "Aha, my name is so and so and I'm married. I have my wife here. My wife, where are you? My wife." Bibi anakuja na anasalimia, the wife is smiling. Siku moja nikaambia the wife, "God has blessed you." Akasema, "Ah, pastor, usiongee. Huyu mtu mbele ya watu na nyuma ya tent ni vitu viwili." Akasema, "Usiongee, usiongee, usiongee, usiongee." Akaniambia, akanionyesha maalama, akasema hata wacha hiyo. Akasema nangu ako na hasira mpaka huwa ananianukia ananiuma. Akanionyesha meno. And I try to imagine a brother mwenye anasimama kila siku anasema, "Ah, wanaume wametulia hapo, usione kama wanakuanga hivyo." And you know that you have a wife ambaye ako na tabia kama hiyo, ama you have a husband ambaye ako na tabia kama hiyo. Alafu you are okay. What is happening to you? Something is not right. We need to enter into the spirit to fix vitu bwana. Wangapi wanasema we need to fix these things once and for all?
Oh yes.
Maisha isonge mbele.
Oh yes.
Hakuna mtu Mungu aliumba ateseke. Nimekwambia hiyo. Wacha nirudie tena. Hakuna mtu Mungu aliumba ateseke. Shida ya watu ni kwamba wakati tunazungumzia maisha ya kiroho, kuna watu, kama kuna watu wamepoteza watu, na mimi wanasema na nitarudia, ni hawa watu wanaitwa pastors. Pastors. Kwa sababu mimi nikiwa pastor na nimeitwa kufundisha neno, nitachukua every other pastor mwenye ni evangelist, mwenye ni apostle, mwenye ni prophet kuwa fake. And I will, because I'm not prophesying, I will teach against prophecy. And for those ones who are prophesying, they teach about these other things. And now, watu wenye wataumia ni washirika. Kwa sababu kama kuna watu wanajua ukweli kuhusu mambo ya kiroho, ni hao watu wanakaa madhabahuni. They know. Siku moja nilikaa na mchungaji mmoja, alikuja kwa ofisi yangu akaniambia, "Tafadhali nisaidie." Nikamuuliza, "Wewe ni wa kanisa gani?" Akaniambia, "Mimi ni wa SDA." Nikamwambia, "Bwana, nyinyi mnafunzanga kuhusu against." Akaniambia, "Hiyo ni kazi, hiyo ni dini na hiyo wachana nayo. Nisaidie." Akaniambia, "Nikifunza kiroho si nitafukuzwa?" Nikamuuliza, "Mkiwa kanisani kwenu mtu apakawe ama jazwe na roho mnafanya namna gani?" Wakaniambia, "Tutampepeta, tutampeleka nje apate hewa safi. Tutampeleka nje apate hewa safi." Utakaa namna gani wakati mtu tu anakaa hivi? I'm telling you. Kuna uwezekano Mungu anakutaka wewe ubadilishe hii familia. Lakini anataka uangalie haya maisha ya kiroho from a different angle. Number one, lazima ianze na wewe uangalie shida yako ni gani. What is your problem? Ni nini inakusumbua? Ni nini inakukula? Yesu alipopata jamaa amekaa katika birika, amekaa miaka 38, akamuuliza, yani can you imagine, the Bible records inasema hapo mahali kulikuwa na watu wa kila aina, wa kila ugonjwa. Malaika alikuwa akikuja, sasa si prophet, malaika akikuja akipita ndani ya maji, mtu mwenye anaingia wa kwanza anapona. Na kulikuwa na mtu alikaa hapo 38 years. Huyu mtu amezeekea hapo. Then here comes Jesus, anamwambia, "We bwana, unafanya nini hapa?" Akamwambia, "Mimi nikitaka kuingia kunatokeanga mtu mwingine mbele yangu na sina mtu wa kuniweka." Sasa yeye alifocus kwa mtu wa kumuweka badala ya suluhisho ambayo ilikuwa mbele ya hiyo maji. Angejua uwezo wa birika hiyo, hangegojea mtu, angejivuruta akae tu hapa karibu. Penye kukisemekana tu malaika ndio huyo anaanguka ndani. Lakini hakuweza. Siku moja, let me teach you this. I give my own examples ndio unielewe. Siku moja, my father and my mother separated for a very long period of time.
And I was the last born. Out of 11, watoto 10, mimi ndio wa mwisho. Hakuna mama na baba wakitengana, last born. Sasa niko class 3. Na tumeenda mpaka nimefika class 6. Jamaa mmoja akaniambia, we, twende uombewe. A friend of mine, nilikuwa naambiwa atakuja kutembelea siku moja, anaitwa Nebat. Akaniambia twende kanisa yetu. Nikamwambia we, hiyo kanisa yenu vile nasikianga ni ya madevo, siendi. Akaniambia nikusikia tu, si unaniamini? Twende. Siku moja nikatoka Jumamosi mapema, akaniambia ukifika watu wanakuanga wengi, kwa hivyo twende mapema tukae mbele. Tukatoka mapema tukaenda na nikahudumiwa na nikaambiwa mambo 1 2 3, nikaenda nikangojea suluhisho itokee. Sasa nikiwa kwa barabara nilienda, tulifika nyumbani on Monday, kwa sababu huyo mtumishi wa Mungu tu came to me akaniambia, who is Joyce? Nikamwambia Joyce is my mother. Akaniambia anakuja. I've been waiting to see my mother. Nilikuwa natamani, wachana hata mama yangu, nilikuwa natamani hata baba tu aoe step mother basi. Mtu tu nitaita mama. Lakini sasa haiwezekani. And here comes a man of God and looks at me and he tells me your mother is coming. Jumamosi. The following week, testimony kama ya huyo. On a Thursday, mamangu akaja. Nikaambia Nebat, turudi. Jumamosi turudi huko. Turudi huko. Nikarudi. Huyo jamaa alikuwa anakaa kama Yesu. Yaani I've never seen such a powerful man. Tukarudi. Nikitoka jamaa mmoja wa area advisor akaniita. Akaniambia nataka nikusaidie mtoto wa mshika. Hiyo kanisa umeenda sio nzuri. Hiyo kanisa umeenda sio nzuri. Toka mapema. Nilisikia ni kama nichukue jiwe nimgonge. Nilisikia ni kama nichukue panga nimkatakate. Yaani nikamwangalia nikamuuliza hivi, Mungu wako mzuri ambaye sio mbaya, wewe umeniona nikiteseka hapa, nikiumia, tukihangaika hapa, huyo Mungu wako hakuwahi nisaidia. Huyo unasema sio mzuri ndiye ameniletea mama. Nitaenda huko. Nilimwambia nitaenda huko. Kaniambia wewe ni mjinga, hata huna akili, utateseka. Nashukuru Mungu maana sio mimi nateseka, penye yako ni yeye ndiye anateseka. Mpaka ile siku atakuja kufunguka macho. I remember there was a day I went to his home. Nikapata mke wake akaenda akaniambia, niombee huyo Mungu ulienda ukaombewa. Mama yake akarudi, niombee mke wangu pia arudi. Nikamwambia wacha tuombe huyo Mungu. Nikamwombea. The following week mke wake akarudi. Ningesikiza. Kuna advice zingine unapoziruhusu zikuingie kwa masikio. Adui alikuja usiku, hakutaka ajulikane. What if huyu advisor ni adui wako? What if huyu advisor ambaye anakuadvise is the real enemy? Because you have to ask yourself, what is my issue? Unapoenda kwa salon utengeneze nywele ya pesa nzuri, haimaanishi uko na maisha mazuri. Swali langu ni je, hiyo pesa umetoa wapi? Can you start a small business? Can you be employed? Unaweza pata pesa. Umesoma, kazi kuna promotion ama hakuna? Biashara unafanya inakulipa ama ni hand to mouth? Yaani unapopata pesa unakula inaisha. Kuna watu wanaishi maisha kama hayo. Akienda anafanya hesabu tu, saizi ashafanyia hesabu mshahara. Kibanda 3,000 ameweka kando, nyumba 4,500 ameweka kando, chama 1,000 ameweka kando, hata school fees hana. Ile inabaki analipa nayo madeni. Alafu unaniambia uko sawa kabisa, tukuje kanisani turuke, urudi nyumbani. Last year umezunguka ukitafuta kazi, mwaka umeisha hauna kazi. Alafu niambie uko sawa kabisa. What is happening to you? Kwenu hamuongeleshani, hamuelewani kabisa, kazi hauna, hauna hela, and you are pretending to be okay. Life is spiritual. What is happening to you?
I have seen people who pretend to be okay, na nikakaa nao chini, nikawafungua macho, kisha nikawaombea, Mungu akafanya miujiza mikubwa sana kwao. May you be among those people. May God do one miracle in your life so that you will be used in your family to change the history of your family.
Oh, amen.
Listen, maisha yangu kuna watu wanaangalianga na wanasema this can only be God. Mtu mwingine na sasa mwanadamu anafanya namna gani? And let me tell you, adui anapokuja usiku hataki watu wajue. Hataki watu wajue. The enemy might be very close to you. Some of the enemies ni watu unachekanga nao. Some ni watu unakula nao. Wengine ni watu umezaliwa nao. But before we look at who is your enemy, what is your case? What is your case? Child of God. Child of God, umetafuta kazi miaka mingapi? Yes, you are beautiful. Wewe ni mrembo, ni sawa. Ni sawa, wewe ni mrembo bwana. Unajua kuongea vizuri kizungu, sijakataa. But maisha gani unakaa? Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri, alafu ghafla maisha inarudi chini mpaka umepeleka watoto shule wanaongea kizungu peke yake. I'll never forget there is a neighbor mwenye alikuwa anafanya kazi town tukiwa wadogo. Sijui kulifanyika nini. Maisha yake ikarudi chini. Watoto wakaja tusome nao. They cannot even fit kwetu. Juu sisi tunaongea kwa class, unajua sisi class wale kule tulisomea, ikifika lunch time hata mtoke na mlango. Mnatoka na dirisha. Kuna ile beli inaringiwa, si ile kama ya town ati giri giri giri. Ile sahani ya tractor. Unajua sahani ya tractor ile pana hiyo. Wamefunga juu ya mti. So jamaa, ukiona jamaa amebeba chuma anaenda kugonga hiyo sahani, hawezi fika hapo. Kabla afika hapo, engo kwa madirisha huyo ameruka, mumeenda nyumbani. Chengo choli. Unaenda home. Alafu jamaa analeta watoto wake kutoka Nairobi wasome na sisi. Wanaongea kizungu, I make sense. Unachukua watoto Nairobi unaleta ushago. Wanaongea kizungu yani, na juu sisi ukiomba mtu kitu ni wasembe kolindi, wasembe kolindi, wafunde kwa sehemu nganda. Nifunje tu kadogo. Unaongea Kiluhya na umeleta mtoto anaongea kizungu. Walishindwa hata kuperform kwa sababu environment ambayo wamegrow nayo sio environment ambayo tumeipata. Chunga sana Mungu anapokuinua usiteremuke. Watoto wako watakaa vibaya. Maisha yako itakaa. I'm telling you utakaa vibaya. Kama kuna mtu ako hapa Mungu amemuinua, naomba ubaki juu kabisa na akuinue kabisa, usiteremuke katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
What is your case? What is your case? Kwenu mnakaa namna gani? Shida ya kwenu ni gani? Ni ndoa ama ni nini? What is your case? What is your case? What is your case? What is your case? Ni pesa. Wewe unafikiri uko na pesa? Unafikiri uko na pesa? There was a time I used to think niko na pesa naweza nunua nyama choma nikule. I went with a friend Ngong. Tumeenda kwa children department kutembea kidogo, kisha tukaambiwa kuna nyama choma chomeni hapa. Tukakaa, tukaitisha kilo moja, tugawane. There is a guy who came, Mmasai, akasema leteni nyama. Sisi tumeitisha nyama na ugali kubwa. Juu tulikuwa tunajua nyama ni mboga. Huyu jamaa alipoitisha nyama akamwambia tukuletee nyama na nini? Akasema nyama si mboga. Leta nyama. Wakaleta nyama ikajaa hapo. Umewahi kuwa kwa hoteli unakula lakini chakula unakula hai make sense. Neighbor. Unatamani kujaribu kuanza story. Umwambie you look familiar brother, you look familiar. Tulionana wapi? Lakini unajikausha tu. Huyu jamaa aliletewa nyama, nyama imekauka vizuri. Lakini yetu sijui kwa nini ilikuwa inakaa iko na mafuta mafuta na tumekatiwa tu from the same place. Hatuna kitu. Na ile mmenunua kanyama, unajua choma kilo mnajua ni kidogo tu. Yule uko na yeye unapimana na speed ya mkono wake. Una make sure akipeleka once, unapeleka mara ngapi? Ndio at least mbalance hii maisha. Bure utatoka hapo bila kitu. And this guy amekaa peke yake ameitisha nyama.
Kwenda kulipa, kwenda kutoa pesa kwa mfuko hivi, manoti zikaanguka chini za thao, hiyo thao ya kitambo. Hii ya sasa ni kama 100. Hii thao ya kitambo mnaijua? Ilikuwa thao ni thao. Akaangusha chini. Madhao madhao, karibu nimwambie nikuokotee unipee moja, lakini nikasema tu ni sawa tu, wacha afanye afanya. Sasa hiyo tuko na 500 tunapiga hesabu tutafika Kitengela namna gani? But tungepata mtu mwingine ama tungeenda kanisani kwetu tunge pretend tuko sawa. Ah, tuko sawa. Yeah, okay. Wandugu wako hapo unasikia tu haya haya. Sasa hiyo tunashoa wako hapa. Rukia Mungu. Ndugu wako tu hapo. Unasema huyu ndugu hebu mfuate utaona akiingia kwa nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati sisemi ni mbaya, hata mimi nilianzia hapo. Nilianzia hapo. Lakini umekaa miaka ngapi kwa nyumba ya mabati? Kando. Unafaa ukiingia pale, ukianzia pale maisha, enda ukipanda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Who is behind your case? Ukishajua your case, case mingi za watu zinakuanga ni akili. Akili. Mchawi akitaka kumfunga mtu, adui yule anakujanga usiku, anakujanga kushika nini? Akili. Ukishikwa akili umemalizwa. Na mtu mwenye anashikwanga akili anafikirianga ako sawa. I went home, there is what we call weighbridge. Mnajua weighbridge ya miwa? Ilitengenezwa karibu na kwetu. So I was walking and I saw young boys of my age. Young boy. I saw young boys their age. Of this age. Wamebeba miwa, wamekuwa machine ya kubeba miwa hivi. Nikamwambia habari zenu, akaniambia salama salama salama. Nikamwambia ah, hii si salama bwana. Hii si salama. What are you doing? Wakaniambia hii ndio iko sawa, kazi ni nzuri. Mnalipwa pesa ngapi baada ya siku? Sijui ni 120 ama ni 1 ngapi. Kazi unafanya baba ni mingi. Let me pray for you. Niwaombee tu. At least some of them, their lives changed. One old man came to testify kwa ofisi yangu. Ananiambia anashukuru Mungu tangu akuja Nairobi hajawahi fungiwa nyumba. Kamwambia wow, that is a powerful testimony, right? Lakini nyumba yako unalipanga pesa ngapi? Juu anasema miaka 12 hajawahi fungiwa nyumba. Nataka nikuonyeshe vile shetani anakushika akili. Kaambia miaka ngapi? 12. 12 years. Hujawahi fungiwa nyumba? Ni kama testimony, ni kama sio. Nikamuuliza nyumba yako inakaa namna gani? Akaniambia ni nyumba ya 1200, ni nyumba ya mabati tu. Nikamwambia umekaa kwa miaka 12 hapo na unaniambia ni ushuhuda. Why are you comfortable na hiyo shida? Why comfortable? Kuna shida zingine zinapokuja kwa maisha yako huwa zinahama, zinaenda kwa akili. Umaskini ikisha kuingia kwa akili, unahitaji kukombolewa akili. Na kukombolewa akili haukombolewangi na maombi, unakombolewa na mafundisho. Najua sipika makofi. A good example is this. Wangapi wanajua ni slum gani mnajua kwa hii dunia? The biggest slum in East Africa, in Africa, iko wapi? Kibera, right? Haya, Runda. Kuna Runda estate nzuri kwa matajiri, si ndio? Na kuna Kibera, right? Leo tukaenda tukabeba, yani tuchukue wanajeshi na tuwaambie ile walimu walikuwa wanatufanyia tukiwa boarding school. Hamko tu anawea na wanawaambia toka toka toka, kila mtu toka. Unaacha kila kitu, kumbe unataka kuangalia mabarua za wasichana, mwenye ako na simu, mwenye ako na madawa za kulevya, mnashikwa hapo. Waende watoe watu wa Kibera leo wote. Waambiwe toka bila kitu, enda Runda, wote waende Runda. Na watu wako Runda wote watolewe, waende wapi? Kibera. Ukienda after miaka 3, Kibera itakuwa inakaa aje? Itakuwa inakaa Runda. Na Runda Kibera. Hawakubeba chochote kutoka Kibera, lakini iko wapi? Kwa akili yao.
There's a lady who blessed me, mzee anaitwa Nangunda, ni jirani yangu. Nyumba yake ilikuwa inataka kuchomeka, sasa nikakimbia nikapanda juu nikatoa nyasi na akaniambia usiwahi hangaika. So na ananga mtoto, so nikampenda kama mama yangu tu. So nikienda ninaka namfanyia budget. Sasa siku moja nikamwambia Nangunda, kuja uende basi uende. Akaniambia gari itanigonga. Ye alikataa kuja Nairobi kwa sababu atagongwa na nini? Nikamwambia hapana, nitakushikilia mkono tu hata akasema siwezi. Wewe niletee chenye unaniletea kutoka Nairobi nikiwa wapi? Nikulie hapa, lakini huko siwezi kuja. Akili. Kuna levels umekataa kufika kwa sababu ya shida ilihama from the spirit ikaenda kwa brain. You be comfortable. Unakuwa sawa. Imekuwa affect hapa. So wakati watu wanaendelea haikusumbui. Wakati unaenda kwa kijiji unapata tulisoma na huyu amejenga nyumba. Wewe hata huna haja. Unasema mimi nitajenga tu. Mimi nitakuja kujenga tu, haina shida. Yaani wakati unaona watu wana develop haikusumbui akili. Chochote unafanya unapata watu wanaendelea. Wewe haikusumbui, uko sawa. Wametwist tu akili yako vizuri hivi. Hebu angalia venye jirani yako amekaa, ako sawa. Hebu muangalie. It's okay. It's okay. Ametulia. Watoto wa Mungu, nikaanza prophecy hapa, twende hivi kwa laini, mtashtuka. Mtasema kumbe watu wameficha mambo. Lakini shida ya kwamba watu hao wameficha mambo, wanajifanya kwamba hawana hayo mambo. Yaani wanajifanya wako sawa. Wanajifanya wako sawa kabisa. Ndugu, una bounce hapa, kumbe hata una nguvu za kiume. Umejifanya tu unaringia wadada. Mwambie wewe una nguvu za kiume wewe. Juzi yangu mtoto wake ameshikwa na jikas. Unajua jikas? Jikas zikakula miguu, mikono zikashika miguu. Ilianza hivi. Aliota nyanya ya baba yake, ambaye huyo mama akikufa tulikuwa sisi bado ni watoto wadogo tu, hata hatukumuona vizuri, lakini tulikuwa tunajua anatembeanga akiinama hivi na amekuwa na jikas, tulikuwa tunamuona hivi. So huyu mtoto akaota na akadescribe, nimeona mtu kwa ndoto anakaa hivi na hivi, akadescribe huyo mama. Kisha alikaa siku mbili, jika zikamkula. Kama vile huyo mama alikuja kwa ndoto zilikuwa zinamkula. Zikamkula. Sasa wakaita mtaalamu mmoja akamwambia tufanye namna gani? Akamwambia amukumchinjia ng'ombe, mchinjie. Mchinjie. Sasa wewe haujui Yesu vizuri, unaanza kusema kwa damu ya Yesu nakemea. Haujui kitu unaongea wewe. Huyo mzee aende kanisani akasema chinjeni. Mama mwenye alikufa miaka karibu 30 imepita. Akasema mchinjie ng'ombe kwa sababu ni kama anadai ng'ombe. Wakachinja ng'ombe. Mtoto akakaa wiki moja, jika zikapotea. Karudi sawa. Watu wa dunia wanajua kuchukua serious mambo yao. Sisi wa Kristo ndio tuko na mchezo. Sasa hizi jamaa alishaanza kutaka kwenda nyumbani. Linangojea tu tuseme piga makofi liamuke liende home. Huyu pastor anahubiri, amehubiri almost 41 hour. Siwezi rudi kwa kanisa tena. I know you came here saying that nikifika tu nataka tuenda niambie fulani ndiye anakoroga. That is witchcraft. I have to teach you. Anybody can receive a miracle. It is very easy. But maintaining a miracle is very hard. Maintaining that testimony is very hard. Utaitunza namna gani? Wana wa Israeli walimetolewa na Musa, lakini wanamwambia kila siku turudishe, turudishe, turudishe. Tulikuwa vizuri huko, turudishe. Farao alicheza na akili zao tu. And they were comfortable to kukaa wakiteseka. Why are you comfortable with the kind of life you are living and there's a better life ahead of you? Child of God. Unaweza ingia kwenu na hiyo gari ambayo unaiang'ania kwa barabara ikipita. Wale watu wanaendesha magari unaweza shangaa uko na akili kualiko. But there's something somewhere imekushika. Hii harusi inawezekana, inaweza fanywa bwana. Inaweza fanya hata kama ni hapa ama ni garden ama ni wapi, inawezekana. Kuna adui ambaye kwa maishani mwako. Ningekuwa mimi ni wewe ningetengeneza sacrifice niandike tu hapo God expose every enemy.